Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mwingi wa rehema. Haya yalikuwa ni mapenzi ya watazamaji, mashabiki wetu wa klabu ya Yanga. Nataka timu ifanye vizuri. Na sisi kama viongozi, kama wadhamini, jukumu letu ni kuhakikisha tunaleta furaha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imeenda vizuri. Timu imecheza, tumeona quality players, tumeona performance ya mmoja mmoja, tumeona performance ya timu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo mzuri. Tunaanza mechi yetu ya kwanza Bukoba. Inshallah tutaanza ligi, malengo yetu pia ni kufanya vizuri pia kwenye ligi.
Umesema malengo yenu kufanya vizuri kwenye ligi. Target nambari 1 ni nini?
Young Africans wakati wote target yake ni kuchukua ubingwa. Hatujawahi kuwa na tournament ambayo tunakwenda kushiriki. Hatujawahi. Kwa hiyo effort kubwa tunaweka kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini tunajua mpira una matokeo mengi. So anything can happen. Tulikuwa kwenye Champions League tumetoka, focus inarudi, tunaendelea kujipanga kwa ajili ya tournament zijazo. Tumeanza na Ngao ya Hisani, tunakwenda kwenye ligi ambayo inaanza kesho. Na ligi ni safari ndefu, tunaanza leo lakini mwisho wake ni mwezi wa 5 au wa 6 mwakani. Kwa hiyo it's a marathon, safari ni ndefu. Tutaendelea kufocus. Najua kuna makelele mengi yanayojaribu kututoa nje ya mchezo, lakini tutaendelea kufocus na kikubwa ni kuwafurahisha mashabiki wetu.
Si ushindi tu pekee, ni mchezo mzuri pia ambao mmeucheza mbele ya watani zenu ambao ni Simba Sports Club. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji na kufanya usajili bora.
Nafikiri umeona mwenyewe kuanzia kwa goalkeeper. Watu wanasema goalkeeper anataka mishale, leo ameona. Sio mishale, anataka mpaka risasi. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ni mzuri, sio yeye tu, wachezaji wengine. Juma Shaban leo umemwona, Shomari top performance kutoka kwake, Bakari tunamwona, Dickson Job tumeona, Khalid Aucho, tumeona Yannick Bangala, tumeona Mayele. Hawa ndio wachezaji ambao sisi kwetu tumewaleta kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini tumeona wachezaji kama kina Faisal, wachezaji ambao walipata nafasi wa kwetu wa ndani, top performance pia kutoka kwao. Kwa hiyo mwalimu ana jukumu kubwa la kumsaidia pia. Tumemuongezea Cedric Kaze jana, na bado pia kutakuwa kuna
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.